UK. Welcome back to the channel. Naitwa Timo. Hii channel inaitwa Huku UK. Hii ni follow up ya ile video yenye nilikuwa nimeshoot ile day ya kushop kwa alibaba.com, kubuy vitu China in bulk alafu kuzipeleka Kenya. So leo nataka kuonyesha step 2 ya hiyo video. So nataka kuonyesha vile ya kubuy vitu na basically tu vile ya kumanuva kwa hiyo website. Alafu saa step 3 itakuwa jinsi ya kuship. So nazi break down kiasi ndio video zisikuwe refu sana, alafu ndio nisiharakishe like hizo steps sana, alafu watu washindwe wakiuliza maswali kwa comments. Nataka muelewe poa. So leo naenda kuonyesha vile ya kulipa. Yeah, so naenda kupiga tu screenshot hapa hivi kwa simu yangu in a moment. So kile nilikuwa nataka kusema ni Kenya tuko lucky sana. Teknolojia yetu iko mbele sana. Especially vitu zenye Safaricom inafanya ni vitu zinatusukuma mbele sana. Actually Kenya I think tuko na the fastest internet saizi. One of the fast, I think tuko top 5 fastest internet in Africa. Wacha hata Africa, hata huku hivi, hata huku UK kuna venye internet ya Kenya nikiwa Kenya ilikuwa fast kuliko huku. Ilikuwa faster than huku UK. So yeah, so at least since tuko na hiyo fast internet na pia kampani zetu, technology kampani zetu zinafanya mambo pia, so zinatuwezesha kufanya vitu more easier. So zinafanya vitu zikuwe almost ni kaa uko majuu. So usually mimi nikikuja Kenya sisikiangi difference technology wise, sisikiangi any difference, sisikiangi ati nime downgrade ama nini, juu kila kitu iko available. Kila app yenye iko available UK, pia Kenya kuna version yake na inafanya just the same if not even better. So leo nataka kuonyesha so vile ya kubuy vitu kwa hiyo Alibaba. So naenda kutumia mobile app yao, sitaki kuwaonyesha through the web application juu nimecheki statistics zangu, nimeona most of you mnani watching kwa simu. So most of you mnatumia simu kubrowse, so I assume most of you pia mmedownload hiyo app ya Alibaba. So hiyo ndio mnatumia, mtumia ati computer. So naenda kutumia kwa simu. Alafu pia vile tunaenda kubuy, kulipia vitu, siendi ku actually lipia vitu huko, but naenda kuonyesha tu like vile unafanya ndio ulipie, na stories za shipping pia kidogo nitaguzia, but in detail nitaguzia kwa the next video. So bila ku waste time, wacha tuende straight kwa video. Yes, so sasa tuko hapa kwa hii app yetu. So hapo from screen yangu naona tuko na app ya M-Pesa ya Safaricom na kuna App Store. So nataka kwanza tuende kwa App Store. Ukishafungua App Store na search Alibaba, ni hii hapa, hii ya kwanza, alibaba.com B2B. So hiyo una download hapo. So ikiendelea kudownload, yeah, so ikiendelea kudownload unaona hapa chini pia kuna AliExpress. So hiyo ni kama unaona vitu ndogo ndogo. So acha nita download hiyo pia. While inaendelea kudownload, nataka mkuje kwa hii M-Pesa app. So utafungua hapa M-Pesa app. So ndio hiyo nime login kwa M-Pesa app. Nimeblur details zangu hapo, sitaki watu watafute wajaribu kureplace namba yangu hapa. Si ndio? So nime login hapa. Hii ndio M-Pesa nini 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 kila kitu unaona siku hizi hii M-Pesa app by the way iko juu sana. Actually imeshinda apps za simu za huku hivi. Imeshinda apps za simu za huku hivi kabisa na mbali sana, iko na like more features. So kile utafanya kwa M-Pesa app, utakuja hapa chini kwa financial services, hii ya kwanza financial services, alafu uclick hiyo button ya kwanza inaitwa Global Pay. Global Pay hiyo ya green. So unaiclick hivyo, alafu inafungua Global Pay. So ndio imefungua Global Pay. So Global Pay unaona hii kitu inakaa kama ATM card hapo. Hiyo sasa ndio kile tutatumia kulipa. So si lazima ukuwe na bank account. Najua hizo kwa hizo websites za kushop online zinaitishanga bank account. But Safaricom hii M-Pesa app imetufanyia si story ikuwe rahisi. Imetufanyia ikuwe rahisi sana. So already hii imetengeneza card. Hii ni ATM card. So hii inaitwa virtual ATM card. Sikuwa idhani hii technology itafika Kenya, itafika Africa hata. Juu ndio tunatumianga huku hivi UK, I think na US like, but nilikuwa surprised sana Safaricom vile wali launch. So hii inaitwa virtual Visa card. So ni kama ATM card but virtual. So si lazima ukuwe na physical, iko kwa simu. So hizi ndio unafaa kutumia kushop online na ziko connected na Na M-Pesa account yako directly. So ni basically ni kama uko na bank account tu. M-Pesa yako ni bank account na hii ndio ATM card unatumia kushop online. So unaona hii time January nilikuanga Kenya, nilikuwa naitumia sana. Unaona statement hapa chini, nilikuwa natumia Bolt sana, Bolt, ma Airbnb pia unaona nilikuwa nalipia ma Airbnb hapo, Airbnb, Bolt. So hii ndio nilikuwa natumia, ilikuwa inafanya story kwa rahisi sana. Juu sometimes sipendangi kutumia cash. So hii card ukisha register, kama huja register Global Pay itakuregister. Alafu kile utafanya, so utakuja kwa, actually hata before I think ile app yetu ishamaliza kudownload. So acha tukuja hapa Play Store. So Alibaba ishamaliza kudownload, so tutafungua Alibaba app. Yes, ndio nisha login, hata sikuwa nime register account, but sasa ndio nina register. So yeah, imefanya hiyo mambo yote. Mimi naitwa Huku Yukei. Next. So ndio hiyo tushaingia account. So once tumeingia account, so hii ni screen, hii ni home screen. Sasa after umeregister, umelogin kila kitu, umeweka details zako, kila kitu, hii ndio home screen. So ndio hizo vitu umecheki, vitu ndio hizo zote. So tuseme kama unataka kuuza nini, tuseme kama unataka kuuza, tuseme t-shirts. T-shirts OEM. Si hata lazima uandike OEM. Ukiandika t-shirt unaona hata hiyo option ya kwanza imetoa hapo mbele ni t-shirts with logo, custom logo printed. Ukiclick tu hivi unaona tu hizi ma manufacturer wote. So the first thing unatafuta, unafaa kuangalia, usually najua watu wengi pia wanapenda kwenda to the cheapest thing, but sometimes cheapest is not the best. But yeah, but I think for Kenya hatuwezi jua hiyo quality kabisa, juu hata kama ni quality low China bado itakuwa a bit higher quality pia kuliko hata za Kenya in a way. So kitu ya kwanza yenye utafanya ni pale kwa options, unaona hapo kwa sort in your top left corner kuna sort, alafu kuna verified supplier. So nataka mclick hiyo verified supplier. So ukiclick hiyo verified supplier, hawa watu wote ni wale trustworthy. So unaona hizi listing zote hapa hivi, pale chini kuna verified 3 years, verified 9 years, verified. Unaona hiyo verified? Hiyo ni muhimu sana. So inamaanisha huyu supplier amekuwa hii business, si joker, si mse amefungua duka tu juzi. Si mse atakuscam. So unachukua hiyo verified pia, hiyo inamaanisha ni mse like kitu ikienda wrong, hiyo refund utapewa refund. Yeah, but ni rare sana vitu zinaenda wrong. Wase wanakuanga wanachapanga vitu, wanachapanga business legit. So uta click hiyo verified supplier. Alafu sasa unatafuta, so wacha tu click tu maybe hii ya kwanza. So nimeclick hii ya kwanza t-shirt hii, nimetumia tu t-shirts kama example, but inategemea wewe kile uta search, hiyo ndio uta nini. So hapa tumeona hapa huyu msee anauza matisho hapo na anaweza weka logo yako kwa hiyo t-shirt. So tu scroll hapa chini unaona 0 to 99, 100 pieces, nini nini nini, alafu price wameweka hapo. So sometimes ukicheki hii website kwa computer utaona kitu imeandikwa MOQ. So MOQ ni minimum order quantity. So sometimes hizi vitu sijui kama iko hapa MOQ. Aha, si ndio hii. So hapo kwa online customization unaona base price. Base price ni the lowest price per piece. For minimum MOQ ni minimum order quantity one piece. So inamaanisha the minimum order ya hii kitu ni one piece. So also acha nirudi back. So kwa hizi listings unafaa kutafuta, kama hutaki kutumia Domob unafaa kutafuta kitu yenye iko na MOQ lower. So MOQ lower, so tunaweza enda hapa kwa sort by order quantity. So hizi vitu zote minimum order, so unaona kwa kila listing iko na below the price unaona minimum order, minimum order 2 pieces. So hizo ndio zenye unafaa kuchagua, minimum order 50 pieces, minimum order 1 piece. Hizo ndio unafaa kuchagua kama una buy kitu in lower quantities, hautaki kutumia Domob. So hizo ndio unachukua. Also zitakuwa expensive, the lower the quantities una buy the more expensive iko. So hii minimum order 2 pieces na ni 2.91 per piece.
So hapa tunachukua, so hii app una click like color zenye unataka. Uki variation sasa ni una click vitu zenye unataka. So unataka kama za hizo ya kwanza unataka mbili, alafu unataka medium ama extra large unataka mbili za white, ama a large unataka moja hii ya brown. So hivyo ndivyo vile unachagua vitu. Hivyo ndivyo vile unachagua quantities. Unataka medium, so depending on customers wako wenye uko nao, like kama wengi unafanyanga orders mingi medium, large, hivyo ndivyo vile unachagua hivyo. So every product utabuy kwa website iko structured in that way. So wacha niende kwa different product tuone. So tuseme kama unataka kubuy tuseme handbags for women. So naona tu handbags huku, fashion handbags. Wacha tuchukue, kumbuka sort by order quantity ndio uweze kununua vitu zenye ziko less. Minimum order quantity 2 pieces. So nikiclick hiyo ndio ma handbags zinatushow hapo. Sometimes zinakaa vizuri kwa picha but kumbuka tu ni China. Kumbuka ni China. So before you buy, make sure at least umenunua ya kutest moja at least. Umenunua ya kutest moja. So once ume identify goods, unaenda hapa kwa start order. Start order unachagua pieces zenye unataka. Hivyo unachagua pieces zenye unataka hapo, alafu unaenda kwa start order. So shipping address hii unafaa kuenda kwa any posta. Enda kwa post office ufungue shipping address, ama uende kwa hizi ma shipping companies. Enda pale Eastleigh, enda pale Eastleigh. Hao maoria wanaona ma shipping companies mob sana. Bonga nao waambie nataka kununua vitu kutoka China. Watakupatia procedure vile ya kuandika vitu hapa hivi. Wanakuanga na hizo ma shipping address za China, so watakupatia shipping address ya China. So kama hapa hivi watakupatia maybe shipping address iko China. Alafu hizi vitu ziko imeandikwa in Chinese bana, hutaweza soma, but utaweka translator. But hiyo shipping address watakupatia itakuwa hivyo, so utaweka hapo. Nitakuonyesha, nitawaonyesha, nangojea feedback from a certain shipping company ya China yenye nilikuwa natumia, iko Kenya pia, but hawa si wanachelewa chelewa. Na sitaki kuwa introduce kwa vitu wenye sija confirm kwanza. Yeah, so yeah, mi promotingi like vitu tu hivi hivi, nangoja kunini, but kama uko na haraka sana, enda Eastleigh ubonge na hao maoria, watakuintroduce kwa ma shipping companies zenye zinaleta vitu from China na zinakufanyia hiyo clearance kila kitu. Yeah, so unaweza chagua vitu, add to cart hapo hivyo, alafu view the cart. View the cart. I think mnajua kushop online. Hii si hata vitu mnafaa kuwa nafundisha, so ndio maana napitia pitia hizi vitu haraka haraka. So kile screen yenye tunataka kuenda mostly hapa ni checkout. So hapa kwa checkout, select at least one product. So nataka to check out hiyo, unaiselect hapo. Alafu hapa kwa checkout, natafuta shipping method to be negotiated. So hiyo ukishabonga na hao maoria, ukienda huko Eastleigh utabonga nao, watakuchapia. So hii hapa haionyeshi place ya kulipa. Haionyeshi place ya kulipa. Wacha tuende kwa, so once umepiga hiyo order ndio itakuwezesha kunini? Itakuwezesha ku, nilikuwa nimesahau hata. Once umepiga order na umefinalize ndio itaku enable kulipa. So wacha tuende kwa hii app yenye inatu enable kulipa, AliExpress, ndio ile ya order quantities kidogo kidogo. So kwa AliExpress wacha nichague tu kitu random hapa hivi. Nichukua kitu random tu. So buy now. Alafu imetuelekea delivery date. Wacha hapo ni delivery location niweke Kenya. At least ilete vitu relevant za Kenya. So nimeweka Kenya hapo. Alafu ukiweka, usiweke free shipping, weka free shipping with tracking available. Unaona iko na tracking available. Hii unavailable usiwahi chagua.
So chagua hii tracking ndio utaweza kutrack hiyo nini. So free shipping ndio hiyo with tracking, alafu continue hapo hivyo pia. So utaenda kwa add a new card. Iko na M-Pesa but sijui kwa nini haifanyi saa hizi, nikawa walikosana na M-Pesa hapo hivyo. Naona imedisableiwa hapo. So utaenda kwa add a new card. So kwa add a new card, alafu utarudi kwa hii Safaricom app. Utarudi kwa Safaricom app hapa hivi. So ndio nimerudi kwa Safaricom app. Naenda hapo kwa financial services, alafu ni click Global Pay. Inafungua. Alafu kwa hii ndio kadi yetu sasa, hii ndio kadi yenye tunaenda kuiload hapa kwa Alibaba ama AliExpress. So utaklik hapa show card details, hiyo option ya kwanza pale juu kabisa, show card details. Itakuitisha pin, utaweka pin. So ndio hiyo pin inajiweka, iPhone inajiwekanga hizi pin, so unajua tu. So ndizo card details zimejishow hapo hivyo. So unajua hao ma scammers hapo online mnasoma ma card details, but msijali, hii card ina expire after 30 minutes. So unaona hapo kwa card inaonyesha CVV valid for, alafu ina count down. So hii card iko only valid for 30 minutes. So by the time na upload hii video itakuwa isha expire, na pia nitakuwa nimeidelete manually kwa simu. So hata jaribu your luck. Yeah, so card number ndio hiyo. Hiyo inaanza na 497 87 0500 nini nini nini. So kila mtu ukilogin kwa hiyo app yako ya M-Pesa, hiyo card number itakuwa different. So kile utafanya uta copy card number. Kuna hiyo option hapo, copy card number. So utaicopy, itakuitisha password, alafu ndio hiyo imecopy. So utarudi kwa ile app, kwa card number uweke, uipaste hapo hivyo. So ndio hiyo card number nimepaste, alafu card holder name utaweka hapo, utaweka hapo pia huku UK. Alafu expiry date utarudi pale hivyo. Expiry date ni hiyo imeandikwa valid through, so ni 01/26. Utarudi pale, hiyo ni 01 ni January 2026. Boom. Alafu CVV ni code iko hapo, ndio CVV 008 kwa M-Pesa app. Utarudi hapo uandike 008, ni 008, 008. Alafu save card details, alafu una confirm. So imesave, ndio hiyo card sasa inajishow hapo kwa hiyo option ya kwanza hapo, ndio hiyo payment method. So hiyo card iko connected directly to M-Pesa yako hapa hivi, so itatumia M-Pesa balance yako directly. So kile umeweka hapo, umelist hapo hapa kwa add new address. Kama unanunua vitu kidogo kidogo like less than 10 items, utaenda kwa ile app ya aliexpress.com. Kama unanunua in wholesale ni ile app ya alibaba.com. Process ya kuorder ni refu kiasi na siwezi ianza juu siendi kuorder, so hiyo mtaichapa tu vile mtaichapa. But kama ni hii AliExpress, enda ufungue posta box pale kwa posta. Zinafanya kazi bana. Hizo ndio nilikuwa natumia pia kuitisha hizo samples, itabidi umetumia posta. So utafungua post office box hapo, uweke posta yako hapo 1 2 3 4 nini nini nini. Hiyo wameweka optional, so si lazima uijazi. Kama uko Nairobi unaweka Nairobi, post office, hiyo box yako maybe iko wapi, unaweka maybe Dago. Hii ni examples tu. Alafu hiyo code, so code ya Nairobi inakuanga ni una code ya mahali utafungua hiyo box yako 00100, ndio hivyo. Alafu hapo una set default shipping address, alafu una save. Lazima uweke jina yako, usisahau jina yako. So mimi naweka jina yangu hapa huku UK. Alafu namba ya simu pia unaweka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nini, hizo vitu zote umeweka, alafu una save. Alafu ndio unaenda kwa pay now. So ukiclick hii pay now, sita click juu hii ilikuwa tu ya example, ukiclick italipa. Yeah, so I hope umeelewa hapo hivyo. Hii si kitu yenye inafaa kukusumbua kufanya. Yeah, so I hope mmecheki vile nime set up. Obviously sikuwa naweza kufanya complete transaction juu sitaki kununua tu vitu random random hapo hivyo. So but obviously hii stuff haiwezi kushinda. Najua hapo hivyo obviously kama ushawahi shop Jumia, Hii story haiwezi kushinda. Hii ni online shopping tu ya kawaida kama anywhere else, so haiwezi kushinda. The only thing utahitaji ni kama unanunua na big quantities, utahitaji kampani ya kukushipia. So shipping companies zimejaa Eastleigh. Mimi nilikuwa natumia hizo zenye ziko Eastleigh. So enda tu Eastleigh utafute tu, uliza, enda tu shop yoyote ya like msee huko Eastleigh uria umuulize yeye kuna kampani gani hapa ya shipping inaletanga vitu kutoka China ama nini kutoka nje. Watakuonyesha, hao wase watakuonyesha tu. Na hao wase wanafanya kila kitu, wanafanya tax hadi kila kitu, kila kitu, wanakupatia like estimate na wanakuambia itafika in this date or this date. So kuna shipping company nabonga nayo, kuna shipping company nabonga nayo saizi, lakini wanacheza cheza manze. Hii mabizna, hii kitu ndio inatuangushanga sana Afrika bana. Like uko na bizna, msee anakuitisha like details ama like a quotation or something, na wewe uko tu like hata ufuatilii, like hata huwezi jua msee ni genuine customer, msee anataka kupromote. Uko tu hapo like uko tu like casual casual. Ukifika huku hivi ukiwa hiyo casualty, man, itakufanya ustruggle sana. Inafaa kuwa una chap chap, yani kwe chap chap, like mtu akikuuliza like "Can I get a quotation?" Hii tabia ya watu ati DM for prices, hiyo kitu ndio inakufanya lose customers, ati DM for prices. Hata nyinyi na advice viewers kwa hii channel, kama unaenda kuuza vitu usiweke DM for prices, weka prices zako hapo, kazi iko juu ama kazi iko chini, always utapata customers. Customers have mind price. Customer the most important thing kwa customer ni kufanya hiyo transaction iko as easy as possible. So weka price yako yenye unaweka. Customer akisema hii price iko juu sana, mwambie how much uko na how much, ama umpatie ka discount hapo kutegemea na profitability yako. But usifiche price ati DM for prices ama nini. So hiyo ni business etiquette moja sana I think sisi Africans tunafaa kulearn, ndio itatuboost sana economy yetu, like itatufanya tu boost sana. Unaona kama example hiyo China Square Mall, hasa wa bargain wameweka kila kitu like the lowest price, na price iko hapa haijafichwa, ndio maana wanapata business. Ndio maana ma local traders wanateta ati hii business inaitwa undercut. Ndio wewe local trader, msee anakuuliza bei ya vitu, unamwambia DM for prices. Umepost vitu unaambia DM for prices. Ama msee anakuapproach, mtu anataka kubuy saizi, wako na agency, yeye anataka kubuy hii kitu saizi, alafu unaanza kumpeleka round circles circles ati ushaipata wale wase unamwambia hii kitu ni how much, na alafu anakuuliza huwa unataka kutoa pesa ngapi? Hiyo ni nonsense. Hawa watu wanakuanga like puzi kabisa kuwaste pesa. So kama unafungua business manze, mkuwe na hiyo business etiquette bana. I think nitatengeneza video ya hiyo like business etiquette, basic business etiquette to help you grow your business. Tatengeneza video ya hiyo story bana. Hata nilikuwa nishachora notes ziko hapo kwa simu. Sikuwa nafikiria itakuwa kitu important, but I think ni important saizi, yeah. So yeah, utilize resources zenye tuko nazo already. Yeah, Safaricom app hii siwapigi promo, mimi nawatumia. If kama kitu inafanya kazi then inafanya kazi. So the only thing saizi inafanya kazi ni Safaricom app na hiyo story ya Global Pay virtual Visa card. Hiyo story iko juu sana. Yeah, iko juu sana. I think wametuweka mbele sana in terms of technology. In Africa wametuweka mbele sana. So tumieni hiyo app ya Safaricom, tumieni hiyo virtual card ya kushop online. Juu unaweza shop na una disable immediately. Kama unalipia Netflix, unalipia Netflix na una disable, so kweli inakukatakata kila time. Yeah. So hiyo ndio video ya leo. Next video itakuwa shipping company, wale wase wa shipping wakireply. Sa hata sikuwa naenda nilikuwa naenda kuwafanyia free au watu wa shipping, nilikuwa naenda kuwapigia promo free, but saizi hata wakini approach nitawalipisha. So hiyo shipping company, kama una shipping company ni $500 kama unataka kupromote na utanionyesha evidence like vitu umepeleka vitu like processes zako, yeah. So saizi sifanyi for free juu hizi ma shipping companies haziko serious basically, yeah. So yeah, hiyo ndio vida. Hope me like, subscribe, see you in the next video. Have a nice week.